Pendwa, kama tulivyosikia katika utangulizi wa misa fanya Padre Shinyanga, Mama Kanisa leo anaadhimisha Dominika ya 17 ya kawaida ya mwaka wa Kanisa, mwaka A. Lakini kwetu wana Bikira Maria Mama Huruma, kwetu ni sherehe kubwa tunapomshukuru Mungu kwa zawadi ya padre, tunapomshukuru Mungu kwa zawadi ya mtoto wetu, kijana wetu, rafiki yetu. Tumekuwa naye, tumecheza naye, tumemuona katika utoto wake, na leo tunamuona amekaa juu, amewekwa mahali pa juu, kama ambavyo katika somo la pili Mtume Paulo anapotuhakikishia kwamba wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale waliowaita hao akawahesabia haki, na wale waliohesabia haki hao akawatuza. Kumbe Benson ameitwa na Bwana, naye akaitika, naye akakubali wito wa Mungu. Pamoja na kwamba amezaliwa hapa mjini, amekulia hapa mjini, amebatizwa Kawe, amekulia Mazingira Yetu, amesoma Mazingira Yetu shule za msingi, lakini bado kwa sababu aliitwa na Mungu naye ameitika. Lakini labda la kumwambia Padre Benson na sote, somo la kwanza linatuongoza vizuri sana. Somo kutoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ile ya 3 aya mpaka ya 12. Suleiman nabii, tunafahamu historia yake, mtoto wa Nabii Daudi. Na baba yake na mama mwanzoni mambo yalikuwa ya ovyo ovyo, na hata ndugu yake aliyemtangulia alikufa kama adhabu ya baba kwa kutenda yale ya ovyo. Lakini baadaye akazaliwa Suleiman. Suleiman alipochukua nafasi ya baba yake, nafasi kubwa, na alikuwa kijana mdogo fulani kama Benson, alikuwa na uoga kidogo wa uongozi wake. Alisinzia usingizi, alilala, Mwenyezi Mungu akamtokea katika ndoto, akamwambia Suleiman, omba utakalo nitakupa. Madha turid ya Suleiman, madha turid ya Suleiman, Suleiman unataka nini? Omba lolote utakalo nitakupa. Suleiman anaomba, anasema, E Bwana Mungu wangu, wewe umejaza sifa nyingi sana, mambo mengi makubwa umejaza. Mimi mtumishi wako sijui vizuri namna ya kuomba, labda sijui sana, lakini unipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, moyo wa adili, ili niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Moyo wa adili, moyo wa unyenyekevu, ili niweze kuwahukumu watu wako kwa haki, na mimi pia niweze kupambanua kama kiongozi lipi jema la kufuata na lipi baya la kuacha. Bila shaka Mwenyezi Mungu alimshangaa Suleiman. Kama mfalme labda angeomba makubwa sana. Kila mfalme anapenda kuprotect uongozi wake, nafasi yake. Ndio maana tunaona hata viongozi wetu wengi vipindi vya uchaguzi unaona wanapohangaika. Akija kwako padri kuomba baraka, labda ameshika rozari, bahati mbaya akidondoka kiunoni amevaa hirizi ya kuprotect nafasi ya uongozi. Anakuja kuomba baraka padri, lakini kwenye gari yake kuna maji ya upako, kuna kitu gani, kuna kitu gani, yote ni kwa ajili ya kuomba uongozi wake ubaki au aendelee na madaraka yake au ashinde adui zake au wapinzani wake. Suleiman tofauti, haombi hilo wala haombi roho Sasa Suleiman haombi lolote kwa ajili yake yeye cha manufaa ya nje, lakini anaomba moyo wa adili ili aweze kuwahukumu watu wake, kuwaongoza vizuri, na anaomba busara, hekima ya kupambanua mema na mabaya. Pendwa sana ndugu yangu mpendwa Benson, hili kwako imekuwa kama bahati pia imedondokea Dominika unayoadhimisha shukrani yako kwa Mungu na wanaparokia. Nakutana na somo hili ambalo ni la leo, Dominika hii ya 17. Hili la Suleiman liombe, lichukue, litamani na ubaki nalo. Omba moyo wa adili katika uchungaji wako kama padre. Omba uweze kuhukumu, kuamua vizuri. Omba uweze kupambanua mema na mabaya. Mema uyashikilie na mabaya uyaache. Uweze kuhukumu kwa haki, kwa sababu unajua waamini hawa wageni wakija sasa kama padre, nakaa nao wakati wa uchungaji, unatoa toa vikazi kidogo. Na mimi nilikaa naye likizo moja. Nilikaa naye wakati niko paroko Magomeni, nilikaa na Benson likizo moja. Kiukweli nilimuomba mkurugenzi wa miito likizo inayofuata arudi tena Magomeni, tukae naye tena, kwa sababu kijana ambaye alijituma, alielewa wito wake na nafasi yake, lakini mkurugenzi alisema lazima aende pia sehemu zingine nako akajifunze sehemu mbalimbali. Sasa hawa waamini ambao tunawaongoza, ndugu zetu, rafiki zetu, baba na mama zetu, kaka na dada zetu, wakati mwingine usipokuwa na busara ya kimungu katika kuamua, unaweza kujikuta unajileta maafa kwenye familia za watu. Anaweza na mama akaamua tu, kaamka asubuhi, wamegombana na baba, cha kijinga jinga tu, lakini akaja kwako kama padre kutaka ushauri au kukueleza kilichotokea, lakini kumbe anakueleza vitu vya uongo tu, ili tu kuharibu labda sifa mwenzake au lolote. Na wewe usipotumia busara ya kimungu katika kuamua, labda kumuita na yule baba kwa wakati wake na kupata ukweli, kwa sababu baadaye watapatana, wataelewana, alafu wanakuona kama wewe unaamua vitu vingine kwa haraka haraka. Tumia busara kubwa ya Suleiman katika uchungaji wako kama padre, uweze kupambanua kwa wale wanaoletewa jema na baya. Lakini na wewe pia kama padre si malaika, wewe ni mwanadamu ambaye wakati mwingine unaingia katika vishawishi, na vishawishi wakupi watu wengine wanakupa hawa wanaosikiliza. Wapendwa, na hasa dada zetu wengine tumekuwa kuwa na beni, unaweza kusema sasa padre kijana beni unamuonea huruma hivi. Unamuoneaje huruma padre katika upadi wake? Unamuoneaje huruma padre katika upadi wake? Sasa nalala peke yake inakuwaje? Yeye mwenyewe ana akili timamu kaamua. Kwa hiyo hapana kumuonea huruma padre katika upadi wake. Sio, mnanielewa? Hapana kumuonea huruma padre katika upadi wake. Hapana kujipitisha pitisha kwa padre. Huyu ni baba. Huyu ni baba. Kwa hiyo namheshimu kama baba. Lakini baba ambaye hata Kristo ni Yesu mwingine, kwa tunamheshimu kwa nafasi ya Yesu. Kumbe hapana kumbania jicho, kufanya nini? Hapana, padre tunamheshimu. Lakini na Beni na wewe ndio hiyo ombi busara ya Suleiman ya kuliona jema na baya na kulipambanua hili jema. Katika Injili tulisikia Injili ya Mathayo sura ya 13, mwinjili bado anaendelea kutupa mifano ya shamba. Yesu anafundisha bado kwa mifano, lakini leo tena anatoa mifano mitatu. Ya kwanza, Yesu katika ufalme wa Mungu anatufananisha na hazina iliyositirika, treasure iliyositirika, iliyojificha.
Lakini mmoja alipoiona, bila shaka eneo hilo hakuwa peke yake amewahi kupita pale au walipita na wengine, lakini yeye aliiona hiyo hazina. Alikuwa na vitu vyake akauza tena vyote alivyo navyo ili apate hazina atakapolinunua lile shamba. Mfano wa pili, Bwana anasema ufalme wa Mungu umefananishwa na mfanyabiashara aliyetafuta lulu nzuri, na alipoiona moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza vyote akainunua. Sasa mifano miwili, Baba Benson, upadre ni treasure, ni kitu cha thamani sana, kitu cha thamani kubwa. Unafahamu mimi kaka yako nimezaliwa Mwananyamala. Nilikuwa namuuliza mara nyingi au natania kidogo na Daktari Pengo, baba yetu Mzee Pengo, usingenipeleka Ulaya mimi kusoma au wapi, ningeendaje mimi mtoto wa Mwananyamala? Ningeenda kufanya nini? Labda ningezamia meli au ningeenda kuuza madawa kulevya. Lakini nilikwenda kwa sababu ya lulu, kwa sababu ya hazina kubwa ya upadre wangu. Baada ya upadre, baba akaona huyu anafaa na mwingine kwenda kusoma kwa masomo zaidi, basi tukaenda mpaka kwenye nchi za watu huko, tukatembea nchi za watu, tukajiona wa thamani, na ambapo hata baba Takwizile sasa anasoma huko Italia, anafahamu na yeye likizo hii baada ya wiki mbili tatu ataenda Spain, unaenda kule kwa lulu, yani kitu cha thamani kama upadre, hazina kubwa. Unakuta kanisa kubwa zaidi ya hili, makanisa wenzetu makubwa mazuri wamejaa wazungu tu, mtu mweusi kama mimi, Bwana wewe nani, na wazungu wanakuitikia wewe. Nikasema jamani, upadre una thamani. Hawa wazungu mtaani tungekutana nao sasa ningechapa viboko waambie inukeni. Upadre una thamani pale. Hizo ni thamani za ndogo ndogo tu za nje, lakini hata mbele ya Mungu, imagine sisi sote jamaa nzima hii ndani na nje wako wengi zaidi ya mara nne tano, wote leo tuko kwa ajili yako. Tumeacha mengine yote, tumeacha mengine yote, tuje kwa ajili yako. Na paroko ameniambia kuna misa tatu, lakini nyingine zote zimeachwa, msali moja tu kama wanaparokia kwa ajili ya uthamani wa upadre wako. Ni kitu cha thamani sana. Kwa hiyo kitunze kama kitu cha thamani ulichokitafuta, ulichokihangaikia kwa muda mrefu. Umeanza masomo yako ya seminari tangu seminari ndogo Misiria, muda mrefu, miaka mingi, na hata baada ya kidato cha sita umesoma tena muda mrefu, malezi ya muda mrefu. Wengi ambao umesoma nao baada ya kidato cha sita labda waliendelea na maisha mengine, au wale waliomaliza kidato cha sita mwaka wako, wengi tayari wana familia zao, wana kazi zao, tena baada ya kumaliza vyuo vikuu. Lakini wewe kama familia ndio umeianzisha tarehe 4 ya mwezi wa 7. Imagine miaka yote. Kwa nini? Kwa sababu ya thamani ya upadre. Kwa sababu ya thamani ya upadre. Sio kitu cha kuchezea chezea. Umekitafuta kwa nguvu kubwa. Umeheshimu, umetii, umefuata taratibu, umesoma vizuri. Sasa umeipata hazina hiyo, umeipata lulu hiyo. Ni wajibu wako kuitunza vizuri, kuitunza vizuri katika utakatifu wake, katika haki, katika wema, katika yote, kuitunza lulu hiyo ambayo Bwana mwenyewe ametunza. Umeiona. Wengi walitamani katika malezi yako, nafahamu vijana wangapi labda tangu kidato cha kwanza, ingawa ni wa kidato cha kwanza mnakwenda kama sekondari tu, sababu ingawa hamu ya upadre inakuwepo, lakini katika utoto na kadri mnapoendelea mnaona mawazo yanaisha kidogo. Lakini fikiria wale ulioanza nao kidato cha kwanza pale Misiria mpaka leo wamesimama labda kama mapadri wangapi. Kumbe kati ya wachache umeiona lulu. Sasa lulu hiyo hasa mdogo wangu Benson, itunze na uitunze vizuri, utaufurahia upadri wako na utafika hata miaka mingi ya upadri wako kama utatunza lulu hiyo vizuri, kama utatunza hazina hiyo vizuri. Lakini utakwenda kuwahudumia, utakwenda utakabidhiwa na Baba Askofu, kundi utakalopewa ni kundi la watu. Sasa mfano wa tatu, Bwana Yesu anasema ufalme wa mbinguni umefanana na juya. Wanaojua uvuvi, mimi kituo changu cha kwanza cha kazi mwaka 94 nilitumwa kisiwani Mafia. Nilienda kufanya kazi kama padre mpya, nilienda Mafia.
Sasa kule nilijifunza zaidi mambo ya uvuvi, ingawa nilijua tangu huko, lakini nilijifunza zaidi kwa sababu nilikuwa kidogo na watu wake ni wavuvi wakati mmoja. Sasa juu ya ni uvuvi kama vile sabula sabula, nachukua nyavu inatupwa baharini, alafu inavutwa. Unapoikokota unakokota wote inapoingia ndani, na maana inakuwa nyavu kidogo sana kama chandarua, unachukua vyote. Ukifika pwani na ile nyavu imebeba vingi, naanza kuchagua sasa aina za samaki, changu, tasi, korekore, sasa prawns, ngisi, pweza, unachagua na unawachagua kwa madaraja yake. Lakini kwa sababu umevuta vyote, utajikuta umevuta pia na makorokoro, mauchafu fulani, palikuwa mabao, makaratasi, manailoni. Sasa yale wavuvi hawayarudishi baharini, kwa sababu yatawasumbua tena. Wanayaanika, labda kesho yake wanachoma moto. Bwana Yesu anatoa mfano huu. Sasa wale utakaohudumia ni watu wengi na wa namna mbalimbali. Sasa kama huyu wa mvuvi anapovua, anapovuta, anahangaika, sio rahisi sana. Mategemeo yake ni kwamba wawe samaki, yani vitu vinavyolika, lakini anajikuta amevuta na vingine ambavyo si samaki, amevuta na vingine vya ovyo ovyo ambavyo lazima vitupe, lakini alivuta, alitumia muda, akuchagua kule kule baharini, ya ndani ya maji, akaanza kuchagua. Hapana, hakuna. Utatenda kazi na wengi, wema na waovu, wanaotafuta utakatifu kanisani na wanaoleta ushetani kanisani. Au utakumbana nao, au utakutana nao. Lakini kwanza uwe tolerant kama mvuvi anapovuta juya, anavuta vyote, taratibu anachagua. Kumbe ujipe muda, narudi tena kwa Suleiman, ile busara ya kupambanua mema na mabaya, hilo ni muhimu sana kwako wewe, kupambanua mema na mabaya. Na ndio maana Mtume Paulo katika somo la pili waraka wake kwa Warumi anasema, twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani aliowaita kwa kusudi lake mwenyewe. Wewe ni mpendwa wake Kristo, ndio maana mpaka leo umekuwa padre. Kama nilivyosema, wengi wameshindwa katikati kwa sababu mbalimbali, afya, wito umeingia doa sehemu fulani, lakini Mungu amekutunza mpaka leo uko altareni kwa Bwana Yesu, unaadhimishwa. Kumejitahidi sasa katika hata marafiki, hata nani wakuwa nao karibu, jitahidi kupambanua kama huyu umekuwa wote, lakini uendi na wote, lakini unaachana navyo na mengine unaachana navyo, hata vya kwako vingine ambavyo unaviona kabisa hivi siwezi kwenda navyo katika upande, vitanipa shida, achana navyo. Wapendwa wana JFBH, kwanza hongereni sana kwa zawadi hii kubwa na nzuri katika parokia yenu. Lakini sisi tuna nafasi kubwa au wajibu mkubwa wa kumtunza padri wetu, kwanza kwa sala, kumwombea. Sio kama tumemaliza, Mzee Mpangala na mama, sio kama mmemaliza sasa kusali kwamba sasa alhamdulillah, ngoja tupumzike. Sasa ndo tunaanza vita na shetani, kama tukimchokoza shetani. Sasa ndio tunaanza naye vita. Mchuma janga ula na nduguye. Kumbe mama, ni wajibu wako kabisa mkubwa kama mama kuendelea kumbeba Benson kwa sala. Baba, ni wajibu wako mkubwa kabisa kama baba kumwasa, kumtakia mema na kumwonya kama unasikia chochote cha ovyo juu ya Benson. Bado ni baba yake. Yeye ni baba naye, fahamu na hilo, naye ni baba, lakini wewe naye bado ni baba yake. Kumbe una wajibu mkubwa, na hata ndugu zake wote watatu mna wajibu mkubwa wa kumsindikiza kaka Ben kwa sala katika upande wake. Lakini hatuna wajibu wowote wa kumpa majukumu ya kiuchumi.
Sabini unanikumbuka? Yaani mtu anajua kabisa wewe mmesoma tangu la kwanza, mpaka mmemaliza shule, mmecheza cheza wote, sijui viwawa, sijui vitu gani, mpaka hata leo upo. Alafu ukimwona mtu Ben anaanza kupata, "Ben unanikumbuka?" Unajua anataka kukuomba hela huyo. Anataka kuweka sawa kidogo. Na fulani awe nakukumbuka. Sasa bwana mwenzako yule mtoto wetu yule mgonjwa kosa ada ya shule, wamekulisha afya, kwa hiyo tumekipiga piga, ilikuwa inatakiwa 800,000 na 50,000. Kwa hiyo 7.5 atatoa nini? Ataenda kuiba hela za watu, ataanza uongo uongo naye kwa watu, ataanza kuandika meseji za uongo kwa watu. Hilo msifanye. Na la pili, yeye anaishi maisha yake ya kipadri, ana ratiba zake na wenzake kwenye jumuiya atakayopewa. Saa 1 usiku, baba, sasa hizi za jioni, kadada gani sijui, nzuri, vipi? Safi tu. Saa 2 saa 3. Sasa si umekula ili wewe ufanyeje? Kama ajala wewe ufanyeje? Umekula ajala mwenyewe kafunga. Chakula. Ndio siala, alafu utafanyaje? Sasa hapana, kama nilivyosema mwanzo, kujipitisha pitisha, kujilengesha lengesha kwa padiri. Padiri baba yako. Padre Benson, mimi nilifanikiwa wakati fulani kushiriki upadirisho wa padre mmoja aliitwa Anwar, yupo na mawasiliano mwaka 2000 na no 2010, 2010, yes, Khartoum, Sudan. Baba Kardinali Zuberi wako aliyempadilisha yule kijana alimtamkia maneno haya, alitamka al-khasis safa al-awwal wal-mu'minin safa thani. Al-khasis safa al-awwal wal-mu'minin safa thani. Maana yake padre daima ni wa mbele na waamini wanamfuata nyuma. Ndugu wangu, kawe wa mbele katika sala, kawe wa mbele katika kupenda watu, kujali watu, kawe wa mbele katika yote mema na mazuri kwa nafasi yako kama padre, ukawe wa mbele. Hawa wote watakufuata. Kama leo wote tunakufuata wewe, ndio unatuambia sisi wote wanaotaka waje, Bwana awe na tunakuitika wewe. Siku moja nilifundisha juu ya maamuma. Na katikati maamuma ina maana mbili, asiyejua au anayeitika, yani mfuataji. Kwa mfano padre yeye kama kiongozi, Bwana awe, sisi maamuma tunakuitika awe rohoni mwako. Sababu maamuma sio kama inakuja Kiswahili anasema fika au nini, asiyejua. Sasa Ben, sisi hapa wote ndio maamuma wako. Wewe ndio imamu wetu, sisi wote maamuma tunakuitika wewe. Baba Kardinali Zuberi sema maneno hayo, al-khasisi safa al-awwal wal mu'minin safa thani. Kumbe sisi na wengine wote hawa sisi leo ni tunakufuata wewe. Sasa katika maisha yako ya kipadre watu watakufuata. Sasa busara ya Suleiman ikuongoze, uchague mema na mazuri yanayompendeza Mungu na watu, ili wanaokufuata wayaone kutoka kwako yale mema na yale yaliyo mazuri, nayo yatakubariki sana katika upadre wako, na utaanza upadre wako na kuendelea na upadre wako, na hata utamaliza maisha yako ya upadre kama padre hapa duniani ukiwa na furaha kubwa kabisa kwamba unaenda, unasema ile nungu dimissis ya Simeoni kwamba sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Kwa nini? Kwa sababu nimeanza upadre wangu, nimeishi upadre wangu na nimemaliza upadre wangu kwa busara ya Suleiman ya kuchagua mema na mabaya, kumcha Mungu vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.